Naam, hujambo mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa mahali popote ulipo umzima na ubuheri wa afya, na karibu tena kwa mara nyingine katika habari za sasa za channel hii. Jina langu ni Samuel Brian. Taarifa niliyokuletea hivi sasa ni kuwa mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi amedokeza kuwa atang'atuka katika ulingo wa kisiasa ili kulenga kujiendeleza kwake. Alionyesha kufadhaika akidai kuwa juhudi zake katika siasa hazijamletea matunda aliyotarajia licha ya kutanguliza mahitaji ya wananchi. Sudi alikashifu wale wanaoanika mali na michango yao wakati wa hafla za kuchanga fedha, akisema kuwa hawaelewi changamoto anazokabiliana nazo nyuma ya pazia. Hata alipendekeza kupiga marufuku hafla za harambee. Nikinukuu, "Kule mbeleni sitashiriki harambee yoyote kwa sababu imekuwa ikitumika kukashifu na kudharau ukarimu wangu. Ipigwe marufuku. Hivyo matukio ya sasa nchini yanataka kuchunguzwa na hivyo basi nachukua likizo kabisa na kuepukana na shughuli za umma. Nafanya mengi katika siasa kuliko yale ninayojifanyia." Mwisho wa nukuu, Sudi alisema. Sudi alitaja anachukua likizo ya hadi miaka 2 ikionyesha uwezekano wa kurudi kwenye shauku yake ya kusaidia miradi na ujenzi wa kanisa ikiwa inapatana na matakwa ya Mungu. Nikinukuu, "Naenda kwa kauli za ushuhuda na tetesi zinazosikia kutoka kwa watu, itakuwa mwaka mmoja au miwili, Mungu akiniwezesha nitarudi na kujenga upya makanisa ambayo hayako katika hali nzuri." Ni mwisho wa nukuu, Sudi aliongeza. Matamshi yake yanakuja kujibu shutuma zinazomhusisha na ufisadi ambazo ziliibuka baada ya klabu yake ya mamilioni kuharibiwa na waandamanaji. Habari nyingine, mbunge huyo alimshutumu seneta wa Kakamega Boni Khalwale kwa kueneza habari za uongo kuhusu chanzo chake cha utajiri. Alionyesha kuwa alianza kujitosa katika biashara alipokuwa na umri wa miaka 14 na hivyo pesa zake zote ni halali. Kuhusu uvumi wa shilingi milioni 20 aliyodaiwa kuchanga wakati wa harambee ya kuchangisha pesa kanisani, mbunge huyo alifafanua kuwa kiasi hicho kilikuwa mchango mzima wakati wa hafla hiyo, akisisitiza kuwa ni kidogo kwake. Asante kwa kutazama video hii na usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kukomenta.